Mambo vipi mwana Sawasawa Digital, lakini pia mwana michezo wa Sawasawa Digital. Ikumbuke kwamba mwezi huu tunaoelekea mwezi wa 8 kutakuwa kuna mashindano ya CHAN ambayo yameweza kupangwa kuweza kufanyika hapa hapa Tanzania, lakini pia pale Kenya, bila kusahau Uganda. Ni moja kati ya nchi tatu ambazo zimekuwa ni nchi kubwa za kuweza kushirikisha mashindano haya ya CHAN kuweza kutimua vumbi mwezi ujao, mwezi huu wa 8. Sasa ufunguzi huu pia unaweza kuhusisha nchi 19 ambazo zitaweza kucheza katika mashindano hayo, ambapo pia ufunguzi wake unategemewa kuweza kufanya siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo sasa uvunguzi au mechi ya uvunguzi kabisa itakuwa ni baina ya mechi ya pamoja ya Tanzania pamoja na Burkina Faso kwa kina Aziz Ki. Burkinabes wataweza kushindana na Tanzania kutokea hapa nikimaanisha Taifa Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yani Lupaso, pale ambapo nakwambia Simba anakwambiaga pale bana hatoki mtu, na kweli sijui kama Burkina Faso ataweza kutoka. Mchezo wa kwanza utaweza kuchezeka hivyo, lakini mchezo wa fainali bwana huu utaweza kuchezwa katika nchi ya Kenya katika uwanja wa Kasarani, ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Yani mechi inaanza mwanzoni kabisa, mwishoni mwa mwezi bwana mashindano hayo yanakuwa yamekamilika, ambapo sasa mshindi wa tatu pia ataweza kutafutwa katika mechi ambayo itakayochezwa pale Uganda katika uwanja wa Nelson Mandela tarehe 29 mwaka 2025. So uvunguzi ni tarehe 2, lakini mechi ya fainali tarehe 30. Mchezo ambao utaweza kutambua au kuweza kumjua mshindi wa tatu utaweza kuchezeka pale Uganda katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya tarehe 29. Watu wengi pia wamekuwa surprised sana kutokana na waamuzi ambao pia wamekuwa wakipatikana katika mechi hizi za mashindano haya ya CHAN. Tunajua katika hapa Tanzania kwenye mechi zetu za hapa karibuni ambazo pia zinahusisha NBC Premier League kulikuwa kuna maneno sana kuhusiana na makocha, not makocha, marefa ya sikumradhi, marefa ambao pia wamekuwa wakiongoza sheria 17 za mchezo wa mpira ambao zimekuwa zikipatikana hapo. So Tanzania pia na yenyewe imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimeweza kupata nafasi ya kuweza kutoa marefa wawili wazawa kabisa kutokea hapa Tanzania. Sasa marefa ambao kutokea Morocco wameweza kutoka marefa 7 ambao wanatokea nchini Morocco watakuwepo hapa Tanzania, lakini pia kule Algeria pia marefa 6 wanatarajiwa kuweza kufika hapa Tanzania kuendesha mashindano hayo, bila kusahau Cameroon pia marefa 4 watakutoka huko, na hapa hapa Tanzania kama nilivyokuambia ni marefa wawili ambayo wa kwanza ni Arajiga, lakini pia na Hamdani. Ni moja kati ya marefa ambao wamekuwa na sifa tofauti tofauti. Ukiachana na vitu vyote, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mechi ukiona amechezesha Arajiga basi hiyo mechi lazima itakuwa ni ya ushindani, kwa sababu mshikaji ni kama huwa hapendelei upande mmoja, ni mtu ambaye amekuwa amenyoka katika kazi yake na katika maamuzi yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. So yapi maoni yako kuhusiana na michezo hii kuweza kuchezeka hapa Tanzania? Mechi ya kwanza ya ufunguzi atacheza Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ataweza kuweza kuhakikisha kwamba nani anaweza kuendelea na mashindano haya, na mechi hizi zote za mashindano ya CHAN zitaweza kufanyika ndani ya nchi tatu, nikimaanisha Tanzania, Kenya na Uganda. Mechi ya ufunguzi ni hapa, mechi ya fainali ni Kenya, lakini mechi ya mshindi wa tatu itachezeka pale Uganda katika uwanja wa Nelson Mandela. Yapi maoni yako kama mwana sawasawa? Yapi maoni yako kama mwanamichezo wa Sawasawa Digital? Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.